Dozen Selection.
Leo nipo na Chalia Ara, anaitwa MotraTheFuture. Hebu tuambie kwa undani MotraTheFuture ilianzaje hiyo?
Hiyo maanake ni more than rapper. Yani baada ile kuwa tunachana sana, niko skuli nini kitaa, mechana sana makolo basi zile, unajua mabashi bashi yale kipindi tunasoma form 2 nafikiri ilikuwa. Kwa hiyo zile kuchana chana nini nikakutana na IC moja ilikuwa imeandikwa more than rapper, nikawaga najiitaga ile more than rapper, more than rapper, more than rapper. Ndo katokeaga chali yangu mmoja alikuwa anaitwaga Tumaini Mato. Mungu amrehemu kwa aliko, alifariki tumaliza tu form 4 zile. Alikuwa anaitwaga Mabuti, mwanangu sana, akaniambia wewe unataka uitwe MotraTheFuture wewe, more than rapper. Si umeelewa? Yaani kwa hiyo mimi nikawa kuanzia siku hiyo nikawa najiitaga Motra, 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 si umeelewa? Ndio ilizaliwa pale.
Mimi nakutabiria kwamba bana unaweza kuwa to the top mwaka huu 2019, au sio? Kitu gani ambacho tukisanukii kwamba Motra alihustle vipi mpaka kutoboa Dizem?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi kulingana na kwamba kwenye familia pia tunazotoka, familia za chini, hustling za kuanzia shule mpaka watu wakuelewe, uanze kuchana, unajua ni ngumu sana nabii kukubalika nyumbani, ueleweke mpaka utoke kule uje Dar. Mimi nimekuja Dar hapa for the first time mwaka 2013 nilikuwa nakaa kwa sister yangu. Lakini sister yangu mimi akawa hataki mitikasi ya muziki kabisa, yani akawa yani yuko against me. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikakaa mpaka 2014 kwa sababu nilikuwa napiga nilikuwa nauza duka lake Kariakoo kule. Nikatoka, ikabidi 2014 nirudi zangu Chuga. Kwa hiyo nilivyotoka kule kurudi Dar kuja kuhustle. Lakini mwanzoni nilivyokuwa nakaa kwake nilikuwa najiibia naingia Kilingeni pale nini. Kwa sababu pia mimi nimetoka kwenye SUA, Saving Underground Artist ile ya Arusha ya Watengwa ile kina Daz Knowledge kina Biggie. Kwa hiyo nilivyotokea kule nikawa nimekuja na spirit hiyo. Kwa hiyo nikiwa kwa sister yangu nikawa najiibia zile naenda nini mapema na kurudi ili nisisanukiwe, mwisho wa siku nikaona ni mateso, nikarudi zangu Chuga, nikajipanga nikaja zangu Bongo. Kwa hiyo nilipokuja Bongo sijui mtu yoyote, sina popote pa kushukia, nikaanza hustling mwanzo mpaka leo hii.
Unamkumbuka msanii yote mkubwa ambaye alikupokea kwa mara ya pili ulivyorudi Dar es Salaam?
For the first time kwanza mimi nataka niwashukuru watu kama kina Nikki Mbishi maybe wale, kwa sababu ni watu ambao wakati nilipokuja nilikuwa ni watu nakutana nao, kina Wani wale, nikawa nakutana nao. Baadaye nilipofanyaga remix ya Mwana FA ile, Mwana FA akaja pia akawa ni mtu ambaye ananishauri kwa sababu tukija tukakutana nini kipindi hicho napiga habari kwa Vina Klaus pale. Mtu wa kumshukuru sana hapo alikuwa ni Mchomvu, Adam Mchomvu, kwa sababu Adam Mchomvu pia mimi ndo alinichukua akanipeleka kwa Sudi, Sudi akanipigisha habari kwa Vina, ndo habari kwa Vina ya kwanza ikakubalika, akaomba nipige ya pili na ya tatu na ya nne, mwisho wa siku nikawa napiga mimi. Watu wengine baadaye walikuja kina Jinako weusi wale, ndo mpaka sasa hivi niko nao na support. Yeah.
MotraTheFuture ni rapper mkali sana, watu wengi hawajamsanukia. Ukikutana na comment kama hiyo unaijibuje?
Sisi kwa watu si wenye imani, mi nimeaso miaka kibao, kwa hiyo naelewa swala la kusubiri na subira kwenye moyo wangu. Endelea kufanya mambo mengine, endelea kuhustle kwenye muziki wangu, endelea kuandika mistari mikali. Na mimi tu kuna time itafika itakuwa ni tusu langu, mambo yataendelea.
Umehang out na legends wengi, watu ambao wako to the top, wanafanya vizuri, wako kwenye mainstream, movement yao ni kubwa na nini, si ndio? Jambo gani ambalo haupendezwi na game ya rap Tanzania?
Yaani muziki kwa ujumla, niseme industry yetu ya Bongo, sipendezwi tu na swala la watu kutokuwa na umoja. Unajua wenzetu watu kama wa Kenya, wasanii wa Kenya, wanaweza tukawa tunaona nyimbo zao za kiwaki, unaona nyimbo gani hiyo? Lakini majamaa wale wana umoja ambao unawasaidia wao kupata haki zao. Unajua mpaka leo Bongo sidhani kama tuna haki, yani haki ni za mmoja mmoja, yani mmoja mmoja ambaye amekaa, ukikaa kwenye mchongo unakula mchongo wako, ukijitoa nje ya mchongo ukajifanya unategemea muziki wako tu utakula muziki wako. Yani maisha yamekuwa ni hivyo. Lakini ingekuwa ni mitikasi ya kwamba tunakuwa tuna umoja, yani mimi natamani tungekuwa tuna umoja kama wasanii, tufanye revolution yetu kwamba tunataka kitu fulani kifanyike, tuwe tuna mtu wetu ambaye anaweza kaenda akatusemea labda kwa waziri au kwa nani, yani ambao tumeshakaa tuwe tuna vikao labda kila muda fulani. Sema tunaweza tukaongea leo, kesho ikawa sivyo. Yani nashindwa kuelewa kwa nini tunashindwa kuwa na huo umoja ili tuweze kuendesha maisha yetu ya kila siku.
Unaikumbuka performance ambayo ulishai kuifanya kwa mara ya kwanza ambayo ikakupa moyo kwamba bana, hivi unajua MotraTheFuture anaweza huu mchongo unaweza kufika mbali au kanifikisha mbali?
Performance ya kwanza nilifanya ni SUA, Saving Underground Artist, kwa sababu mimi pia ni mmoja kati ya washindi ambao Arusha nimeshashinda mashindano kibao yalikuwepo. Mpaka ikajaga hiyo SUA Saving Underground Artist, nakumbuka ya Watengwa ambao nilishinda mshindi wa kwanza pia kwenye season 1 ile.
Ambayo ilikuwa inanipa mori kwa sababu kila siku naendelea kujifunza. Ilikuwa inafanyika kila mwisho wa mwezi nafikiri. Kila mwisho wa mwezi inafanyika. Sio kila mwezi, mara mbili nafikiri, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi ilikuwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kila nikipanda nilikuwa ni vibe, yani kwa kila siku nilikuwa naendelea kujifunza, naendelea kukutana na watu, kwa sababu ile ilikuwa sio ku rap tu. Jumamosi mnakutana mnajifunza, afu Jumapili mnapiga show vile vitu ambavyo mmejifunza jana yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani ambacho ni amazing, kilinifundisha mambo mengi, nilijifunza mambo mengi, nikajua mambo mengi. Shout out sana kwa kina Daz Knowledge, na washukuru sana kwa sababu tulijifunza mambo mengi na namna ya kuendelea kusubiri kwenye game, kwa sababu kila kitu unatakiwa usubiri. Sio kwa sababu mwenzako katoka ni mshikaji wako, rafiki yako katoboa, ukahisi na wewe ilikuwa nafasi yako. Ilikuwa ni nafasi yake, you have to hustle kwa nafasi yako.
Mtu akitaka kuandikiwa ngoma na MotraTheFuture anafanyaje? Mpunga unaofunguka pale ni kiasi gani labda?
Anaweza tukaja tukaongea kwa sababu sisi ni binadamu sometimes, unaweza kutaba alivyokuja hapa, mimi nimeona sometimes ana talent, nikaona ni kitu labda anataka kufanya kitu kikali, kuna idea yake labda anayo, tukachangia ideas nini, kuna namna tu za kulipana kwa sababu haijawa official kihivyo. Kwa sababu mimi siku zote naandikaga nyimbo zangu mwenyewe. Kwa hiyo mtu anapokuja anataka nimwandikie ngoma, kutakuwa kuna charges fulani tu za hapa na pale, lakini sio charges hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akanicheck tu.
Ushakutamani kuandikiwa ngoma na mtu gani?
Ngoma mi labda mtu kama Ngwea angekuwa, nilikuwa natamani aniandikie afu niambie pita hivi, sababu jamaa nilikuwa namkubali sana. Yeah bro.
Kuna brand fulani hivi inaitwa Baba Yako. Hiyo brand bana, watu wengi wanasema wameanza kuisikia kwa MotraTheFuture. Hebu tupe story, hii brand ilianzaje mzee?
For the first time kwanza, mimi ni shabiki mkubwa wa Khaligraph Jones. Khaligraph Jones anajiita baba yao. Hasa mimi nikawa kwa sababu muziki wa rap ni it's all about kujigamba nini, kujiweka kwenye position ambayo haupo ili watu waendelee kuamini kwamba huyu jamaa yuko sehemu fulani ili uweze kuwa pale. Kwa katika moja na mbili mimi nikawa nimekaa nikafikiria, mimi huwaga nafikiria kitu sana. Hata mistari yangu huwa nafikiria, yani wakati naandika kitu huwa nafikiria, nataka nifikirie deep, yani kitu ambacho ukiwaza. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisijiite baba yako? Yani baba yako, yani kama vile nimekaa na msanii tuna battle, afu naambia I'm your father. Si umeelewa? Ya daddy, ya father, ya papa, ya dingili ndio ilipozaliwa pale. Kwa hiyo nilipotengeneza pale ile nikaipiga kwenye ile ngoma ya Mbishe gani unafanya, nilifanya remix ya Mwana FA ile. Asanteni kwa kuja. Kwa nilivyoipiga ile, ikawa sasa ndio imezaliwa pale. Watu wengi wakaanza kuisikia, lakini for the first time wakati naisema vile imekaa kama tusi. Si umeelewa? Yaani namna ambayo ukitokea nilikuwa siwezi kuisema mbele ya mazangu hivyo. Si umeelewa? Lakini niliisema vile, nikawa najua mbeleni itaendelea ku grow, watu wataendelea kuizoea, nikawa naendelea kuipiga, kuipiga, watu wakaizoea, watu wakaizoea, watu wakaanza kuipenda. Nikaona pia inaweza ikanikaa. Nilikutana na Quick Rocka siku moja akaniambia sema Motra, hiyo baba yako hiyo ndo kali sasa, umeelewa? Kwa hiyo nikawa nakutana na watu wakubwa wakiwa wananiambia vile, nikawa naendelea kuikazia, kuikazia mpaka watu wengi wakajua ni ya kwangu.
Tuseme ukakutana face to face na mtu labda anatumia neno baba yako na nini, una feel proud?
Sometimes una feel proud, lakini inategemea anatumiaje, kwa sababu mwingine anaweza akawa anaitumia kama ya kwake. Unajua wabongo ni wazee wengi wao na copy na kupaste, wanapenda kucopy na kupaste. Let me tell this, yani nikiwa najiamini kabisa kwamba wanapenda kucopy na kupaste, afu wanapokuwa wana copy na kupaste wanakuwa unakuta mtu mwingine ni mshikaji wako anaweza toka kucheki, yo mimi nimependa kitu fulani, kwani usiniambie vitu vya duniani? Afu sisi tunavyo creative, yani kwamba talent yangu mimi Mungu kanipa, naweza ku create, naweza nikatengeneza nyingine nikaachana na hiyo kabisa. Nikamwambia bana, watu wananiita hivyo, naambia hiyo ni ya mtu fulani nimemwachia, si umeelewa? Lakini mtu anapotumia ubabe anakuwa anaonyesha kwamba yo mimi ni fulani, naweza nikaitumia hii na uwezi kunifanya kitu chochote. Hapana, hamna mwamba duniani. Kila mtu ni mwanadamu, kila mtu anafikia muda wake, anapotea, anakuja mwingine hivyo. Kwa hiyo ukijifanya mwamba sana pia utakutana na miamba wenzako ambao wametengenezwa kwa ajili ya kuku, si umeelewa? Kwa hiyo sio vizuri mtu akiitumia bila kuniambia. Yeah.
Kolabo gani ambayo ulishashirikishwa ambayo sasa hivi bado inabaki kuwa identity kwamba bana hii kolabo nilipewa alafu nikafanya sana?
Collab ninazo nyingi ambazo labda zingine hazijatoka tuseme, lakini pia collab ambayo nilipewa bana ambayo naikumbuka ni kali ni ile ya Yote Maisha ile ambayo nilifanya kwa P-Funk pale, akapiga chorus bana na Zoro. Da, ile ngoma fulani ambayo mimi nikikaga naona ilikuwa ni ngoma kubwa sana yani. Yeah bro. Yeah bro.
Kuna time fulani ulikuwa unasema Jinako amekupush sana. Niliona kuna interview moja unasema bana kuna kipindi alienda front mpaka kukuchukulia mavazi ya shooting.
Ule Faza. Hey, Faza Ali. Yeah man.
Collab ya kwanza na Jinako tayari, au sio? Alishai kukuambia jambo gani ambalo saizi unaona linaishi kwenye industry?
Always yani mimi nikimwambiaga mambo yangu anacheka tu, ananiambia koma, mambo madogo hayo yanapita. Yani unajua ni mtu fulani ambaye yani ukiwa unaweza kaenda na magaza labda ya maisha. Unajua kwenye maisha tunakutana na mambo mengi. Unaweza kumwambia, ah bro, asi kuna kitu fulani nimefanya alafu pale mbona kwa nini imeenda hivi hivi hivi, anakuambia ah, mambo madogo hayo, achana. Yani the way anavyokuwa anakupa moyo, yani popo unakuwa unaona kwamba yeah, ni fresh.
Leo uko live kwenye Dozen Selection officially, unatamani siku moja uwe kwenye kundi lolote la muziki?
Kuwepo kwenye kundi ni kwanza combination, yani inabidi muwe mna combination, sio history. Umeelewa? Mkiwa na combination yani kwamba inatokeaga tu. Kuwepo kwenye makundi inatokea. Yani kama unavyoona weusi pale walivyokuwa kwenye ile kampuni yao, labda OMG walivyokuwepo, sijui wale TMK walivyokuwepo. That's the combination, kwamba yani walikuwa na combination. Unaona wamejikuta tu wana match. Wamefanya mangoma ya kwanza, ya pili, ya tatu imeenda for unaona hivi kwa nini tusitengeneze kitu kama crew ambayo inaweza ikapush, kwa sababu tukiwa kama pamoja hivi tunaweza tukawa na nguvu fulani ya kupush. Ikitokea fresh, lakini iwe inatokeaga automatic, huwezi kuiongelea.
MotraTheFuture amezulumu pesa ya underground mmoja. Huyo chali aliongea, alienda front sana kuongea michongo mingi bana, jamaa alichukua hela nini tukua studio sijui na michongo mingine kibao. Ule mchongo ulikuwaje?
Nigga nilifanya naye wimbo, lakini nilifanya naye wimbo nafikiri alikuwa anatafuta namna ya kutoa ule wimbo ili ubeng, si umeelewa? Ya baada ya kusema vile nafikiri ndo akaachia ule wimbo alafu ukwenda, lakini alivyoongea vile alikuwa ameongea kwamba kwa sababu anataka kiki. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui, hakuniambia kama ni hivyo. Ila ni baadaye alikuja akawa niomba msamaha nini, akawa ni mwanangu, kwa sababu ni mwanangu, nimeskuli naye nini hivyo. Iliisha yani kwa sababu sio kweli.
Umekuja siku fresh sana Dozen Selection, tutapiga michongo mingi, tumezungumza kuhusiana na hip hop na vitu vingine kibao. Siku ya Valentine unaimalizaje?
Kwanza siku ya Valentine kama unavyoiona hivi nimekuja hapa, lakini parking pale niko na mazangu, tumetoka zetu misele nini, tunaingia zetu home. Kwa hiyo Valentine yangu itaishia niko na mazangu, mamisele nini, ma story, tutaingia sehemu tutakula msosi. Kwa hiyo itaisha hivyo kilove, sababu unajua maza ndo nafikiri ndo mzazi pekee ambaye yani ndo manzi pekee ambaye ana upendo wa kweli yani kwa karne hii. Yeah man. Kwa mfano kama mimi nakuwa real, nataka nikiwa na manzi yangu awe real. Sana kukutana na manzi yenyewe ni kiranga, mambo mengi, kiguna njia. Alafu mimi na mambo shazi ya kuwaza, nawaza mambo mengi, inabidi mambo yaende, tufanikiwe, tufanye nini, inabidi nipate demu ambaye atakuwa na mawazo ya kunifanya mimi niendelee kuwaza mbele na kufanikiwa. So demu ambaye atakuwa ananiwaza, sasa hivi atakuwa ameenda wapi, atakuwa amechepuka na nani, atakuwa mambo ya kiwaki. Mimi nataka nipate mtu ambaye ana vision ya kufanikiwa ya maisha, ambaye mwenyewe yani ameamua kutulia. Yani kwamba si mitikasi, si amekutana na nani kamuonga hichi. Kama so yani kwake ni mambo madogo. Hakuna kukutana na demu yani 20,000, 30,000, 200,000, milioni vinampeleka hivi. Haiwezi kuwa manzi ambaye anaweza akanifanya nikafanikiwa. Kwa hapo atanirudisha nyuma. Kwa hiyo nitakuwa badala ya kuwaza maisha ya kufanikiwa nitakuwa nawazia mapenzi tu. Si umeelewa? Bora hayo mapenzi nipe kwanza mazangu. Kisha fanikiwa atakuja shazi.
Ushai kuvimbiwa chali?
Tunakutana na washikaji mbona wanatuvimbia, lakini mambo madogo. Yani mtu anakuvimbia afu wewe hata una story na yani anakuwa anafanya kitu cha kazi bure. Si umeelewa? Mimi nakuaga na shobo na mtu mwenye shobo na mimi. Ukiwa una shobo na mimi siwezi kujishobokeza, kwa sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe natamani kufika level fulani, afu sitamani tu naifanyia kazi hiyo level. Kwa hiyo nakuwa najifunza kupitia wewe. Inawezekana umeletwa kwangu kuwa kama darasa kwamba bana ukifika level fulani kama alofika fulani usifanye kitu fulani kwa sababu kitakufanya usifike sehemu fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo uwaga mimi najifunza kupitia hao. Sio wa blame kwa sababu inawezekana wao ni darasa kwangu mimi.
Tumekuona na Mr Beneficial mara nyingi tu ukiwa na hang naye mitaa na nini, unataka kuingia kwenye comedy?
Wale ni wanangu master, ni miaka muda kibao. Alafu ukizingatia pia ametoka Arusha. Alafu mimi mtu yoyote ambaye anakuwa ametoka kaskazini alafu ana roho nzuri utanikuta naye tu. Kwa sababu mimi mwenyewe ninapenda kuwa na roho nzuri.
MotraTheFuture hatuwezi kumkuta sehemu gani?
Huwezi nikuta tu bar nimechill tu. Kwa sababu mimi I don't do liquors, sijui sivuti kitu yoyote zaidi ya oxygen. Kwa hiyo huwezi nikuta tu. Yaani kwanza mimi nikienda club ikifika saa 4 nimesinzia moja hiyo yani. Yani man. Yeah man.
Oya, leo ndo mara ya kwanza naona tattoo kwenye mkono wako kushoto, au sio? Ilikuchukuaje hii? Kwa sababu kuna time ulikuwa si mnazi sana wa tattoo. Maamuzi yalikuwaje kuchora hiyo, na ni tattoo ya design gani?
Alafu inawezekana umenifuatilia sana muda mrefu master. Mimi bana Kuna time unajua kwenye life ilifikiaga kuna kipindi mtu unakuwa na stress ya sio muziki tu. Unajua ukiwa msanii mtu unaongelea stress watu wanahisi ni muziki tu. Kuna mambo mengi unaweza kwa ya familia unakuwa uelewi, yani usimeelewa. Sisi ni vijana tunapitia kwenye mitikasi sijui ya mahusiano manini, mambo kibao yanachanganyikana, afu unakuwa unaona mambo mbona hayaendi, ukija kwenye muziki na kwa hivi, ukija kwenye usimeelewa. Nikajikuta kuna kipindi mpaka nilitamani kujiua yani master. Kwa hiyo yani nikajikuta tu yani hiyo roho imeniingia, nikawa kwanza na roho fulani ya kinyang'au yani. Lakini baadaye nikaja nikakutana na posti moja hivi. Yani hiyo siku tu yani nikajikuta nimeingia zangu Instagram, nikakutana na posti moja ya alikuwa ni nani, Ice Cube, alikuwa anawaambia madogodogo ambao wanajifanya magangster sasa hivi nini, akawa anajaribu kuwashauri kwamba wao walikuwa ni magangster zamani lakini waliamua kuchill. Kwa alivyoambia vile kwamba akawaambia kwamba tuliamua kuchill kwa sababu the best thing in life is life. Kuna watu kibao wana mashida afu hawana noma, wako happy each and every day. Yani kuna watu wana shida kuliko wewe mara milioni mara 10,000. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi kile kitu nilivyokiona, nilivyosikia kwanza yale maneno nikajifanya nikajikuta nimerudia kama mara 50 hivi, nikajikuta nikajiuliza kwa nini hichi kitu kimekuja leo hii. Nikapata idea kwamba ni ili niendelee kukumbuka hichi kitu, bora nikachore tattoo imeandikwa the best thing in life is life.